Sababu hata jana sisi hatukutaka kutoa dozi ya goli tatu. Umenielewa? Haiwezekani mtu atoke na ndungu huko na wapi aje kusema sisi wanaume wa Dar es Salaam. Sisi dharau, tumetoa aibu. Umenielewa? Na ndio maana tumekwenda kuchana zile tatu za kiutu uzima. Tulijua mai wetu enda kuwa amedanga sehemu nyingi. Tukaamua twende nayo ili tuepukane na maradhi. Tukazichukua tatu tukazichana. Sasa unakuwa unalalamika nini? Yaani anayekutetea unamlalamikia. Sasa sana baba yako anakuletea chakula nyumbani unaenda kulalamika, baba kwa nini unaleta msosi? Kwa hiyo yale ni makosa ya kibinadamu, lakini pia wale wanatafuta faraja sasa hizi. Msibani siku zote lazima maneno yatokee, ndo maneno yale. Kule kuna msiba tena ni mzito. Mpaka wamesahau mpaka ng'ombe. Mngewauliza muulizeni hivi, wale ng'ombe ambao mlikuwa mnachinja wamekufa? Umenielewa? Au yule mganga ambaye alikuwa anachinjia ng'ombe amefariki? Au yule ambaye mmemwajiri shehe wa kuchinja wale ng'ombe amefariki? Ng'ombe sasa hizi hamna waliki. Washaanza kulalamika kwa supu awali. Mechi karibia ya 8 wajaza supu. Unajiuliza, yaani ndo malalamiko kwenda kulalamika wao, wasende kulalamika huko. Sasa sisi tunawaambia ili kutimiza malalamiko yao, kila mpinzani atakayecheza na Simba alama tatu anaweka kabatini, sisi tunaendelea kukaa kileleni. Iwe jua, iwe mvua, hii ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Kwa mimi ninaamini malalamiko sio tija kwetu sisi. Wangejaribu kidogo kufukuza fukuza wazee wao wale ili mambo yakae vizuri.
Shukrani sana Shabi.
Asante sana.